Wewe Mtanzania ambaye kwa sasa hivi unatazama hii video, bado hali ni tete ya ugonjwa huu wa corona. Kwa hiyo cha msingi ni kusikiliza sasa hivi wataalamu wa afya wanatushauri nini ili tuweze kujilinda na janga hili la corona. Sasa leo kwenye Love Bite nimekuandalia darasa ambalo linahusu wale wote ambao hawawezi jinsi gani basi ya kuomba msamaha. Kuna njia ambazo unatakiwa uzitumie kumapologize mpenzi wako ili akuelewe na ili muweze kuishi kama maisha yenu ya zamani au muongeze vitu vipya katika maisha yenu ya mahusiano, mambo yaweze kuwa safi. Nashikwa mkono na kampuni ya T-Power Poda. Hawa ni mabingwa wa kuwainua wale wanaume ambao walikuwa wapande mtungi. T-Power Poda, kampuni hii imeleta bidhaa tamu, bidhaa ambayo ilikuwa adimu kwa watu wengi ambao walikuwa wameshakata tamaa. Bidhaa hii inapatikana kwenye kampuni ya T-Power Poda tu peke yake na si kwingineko. Lakini wale wote ambao hawana uwezo wa kufika kileleni huku wakiwa wamechelewa zaidi, T-Power Poda hawajawaacha nyuma, wamewashika mkono. Sasa cha kufanya, nambari za simu ambazo zina drop kwenye skrini yako ni hizi za kampuni, fanya kuwacheki ili uwe wa kwanza kuenjoy life ya kumegana na mpenzi wako. Sasa twende katika darasa letu la leo. Kama nilivyokuambia, kuna njia nyingi za kuzitumia kuomba msamaha. Kwanza unatakiwa ukubaliane na kosa ambalo limefanyika, au hata kama hujalifanya wewe, likubali ile kosa. Kivipi? Kumekuwa na tabia katika wanandoa au kwa wapenzi, labda utakuta mtu jambo amelifanya yeye, amelikosea yeye, na anajua kwamba hiki kitu mimi nimekifanya, lakini hataki kukubali kwamba kweli ili jambo mimi nimelifanya. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kukifanya, mtu ambaye unahisi tatizo hujalifanya wewe, amelifanya mpenzi wako, kubali lile kosa ili wakati mnakuja kuzungumza yaishe. Sasa utalikubali vipi? Mara nyingi sana watu ambao tumefanya makosa ndio tunakuaga juu sana kufoka, tunakuwa juu sana kupiga kelele, na wakati mtu anakuja tuongee ili yaishe, sisi ambao tumefanya makosa hatutaki yaishe, wakati kwenye nafsi zetu tunajua kabisa ili kosa nimelifanya mimi hapa. Sasa cha kufanya wewe mtu ambaye unahitaji kuomba msamaha kwa mume wako ama kwa mke wako, cha kwanza kubali kosa kwamba kosa hili mimi kweli nimelifanya, ili iwe rahisi kwako msamaha wako kueleweka. Utafanyaje? Labda tuchukulie mfano ikatokea nyumbani au hata kosa limetendeka labda kazini, labda ulikuwa na mdada anakushutumu mpenzi wako kwamba fulani unatoka naye, wakati wewe mwenyewe unajua kwamba mimi sitoki naye. Unaweza ukakaa kimya ukamwambia mpenzi wako kwamba yaishe haya matatizo, labda mimi niliyafanya kweli, au anakushutumu kuhusu jambo ambalo wewe hujalifanya, kubali, mwambie kweli ile jambo mimi nililifanya, lakini ninuie radhi. Lakini kitu kingine, wakati tayari ushakubali jambo, ili iwe rahisi kwako kusameheka, maana watu ambao wanahitaji kukusamehe wewe hawahitaji kusema uongo. Na mara nyingi sana mtu ambaye anakuwa amefanya kosa au mtu ambaye anahitaji wewe umjibu, mara nyingi sana huwa tuna majibu yetu kichwani. Sasa usiponijibu lile jibu ambalo mimi niko nalo kichwani, nahisi kama unanidanganya. Inakuwaje? Labda wewe moyoni mwako unajua ili kosa hujalifanya. Unapokuja kwangu mimi kuniomba msamaha, mimi nitategemea katika akili yangu wewe ukubali kwamba ni kweli umefanya. Unapokuja unaniambia hujalifanya, mimi nitakuwa nabisha. Kwa hiyo mwanaume ama mwanamke, ukijua kabisa umemkosea mpenzi wako, kubali kosa kwamba kweli nimelifanya. Wakati huo akilini mwako unajua hili jambo mimi sijalifanya. Maana wanawake ama wanaume waga tunaishi na majibu yetu, na mtu akijibu akienda tofauti na majibu yetu waga hatutoagi msamaha. Lakini kitu kingine, epuka na maneno ya kusema yaishe au vipi. Sasa inakuwaje? Mfano mzuri, labda umetokea labda umeteleza katika chatting zako, umejibu ndivyo sivyo, au inatokeaga meseji ya mchepuko ukaipeleka kwa mke, ya mke ukaipeleka kwa mchepuko. Sasa hapa wakati mke wako anakuja ama mme wako anahitaji kujua kwamba undani wa hiyo message imekuwaje, utaanza kumwambia kama vipi yaishe. Wakati unaomba msamaha hautakiwi kusema kwamba yaishe. Maana ya kusema yaishe kwamba it means kwamba huhitaji akufuatilie kuhusiana na lile ambalo limetokea. Huyo ni mpenzi wako, huyo ni mme wako, huyo ni mke wako. Hutakiwi kumwambia yaishe. Unatakiwa utafute maneno matamu ya kuomba radhi ili akuelewe. Utakaa kitako, utamwambia mke wangu, naomba unisamee, haya kweli nimeyafanya mimi, lakini ni kwa matamanio yangu tu mimi mwenyewe. Hauna jambo lolote ambalo unanikosea ndani, wala hauna kitu chochote ambacho ndani uniridhishi. Mwanamke anaelewa, ama mwanaume ambaye mke wako labda ameteleza katika uandishi wa message, hautakiwi kusema kwamba yaishe.
Sio lugha nzuri ya kuomba msamaha kwa mpenzi wako. Hutakiwi kusema yaishe, unatakiwa utumie maneno matamu ambayo ataweza kukuelewa wewe na utamshawishi. Lakini kitu kingine, wakati unataka kuomba msamaha, umefanya kosa, umekiri kosa, kweli kosa umelifanya, angalia mudi wa mpenzi wako siku hiyo yuko vipi. Mara nyingi sana watu ambao mnahitaji kuomba msamaha na msamehewe na wengine hamsamehewi, mnakosea kuomba msamaha kivipi? Unakuta labda tukio limetokea sasa hivi, kila mtu amepaniki, yuko juu. Wewe unataka labda kujishusha ili uombe msamaha. Kwa wakati huo kila mtu yuko moto, kila mtu hataki kushuka, hawezi akakuelewa. Sasa kama unataka kuomba msamaha, aidha ni watu ambao mko kwenye ndoa ama kwenye mahusiano, unatakiwa uangalie mudi wake yuko vipi. Labda siku umemkuta umerudi nyumbani, umemkuta mke wako amefurahi, labda alikuwa na watoto wamemfurahisha, ama kulikuwa na wageni. Sasa cha kufanya wewe, tafuta vitu ambavyo vitaongeza ile mudi wake ambayo yuko nayo. Labda umemkuta ana furaha sana, kwa hiyo wewe fanya vile vitu ambavyo vitamuongezea ile furaha yake yeye. Na hata ukimkuta ana furaha, ukimuongezea furaha, ukimuita chumbani, ukianza kumwambia kwamba mpenzi wangu, mimi kweli ile kosa nimelifanya, lakini naomba unisamee mpenzi wangu, maana bila wewe mimi hakuna mtu ambaye ataweza kunivumilia haya mambo yangu na huu ujinga wangu wote naofanya. Ni mtu gani ambaye umemkuta kwenye mudu ukamwongezea vitu vya furaha ashindwe kukusamee? Kwa kosa gani hasa ambalo umelifanya wewe lishindwe kusameheka? Lakini pia kama unahitaji kuomba msamaha kwa mpenzi wako ama kwa mke wako ama mme wako, tafuta eneo tofauti na yeye ambalo hajawahi kufika. Simaanishi labda uwe na pesa mpande ndege muende labda nje ya nchi, ama labda utafute zile sehemu za gharama sana. Hapana. Tafuta sehemu ambazo zile za uwezo wako unajijua, haujawahi kumpeleka mke wako ama mme wako. Na hii sehemu ya kumtoa out mtu ambaye umemkosea haimaanishi kwamba wanaume basi ndo wakutoe out tu wewe mwanamke. Hata mwanamke una uwezo wa kutafuta eneo ambalo haujawahi kwenda na mpenzi wako ili ukaombe msamaha vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ukimpeleka eneo tofauti na nyinyi ambalo hamjawahi kwenda, labda siku hiyo umetembea zako, umeona sehemu ni nzuri, labda ni kama kuna garden fulani hivi imetulia, labda mnaenda beach ambayo hamjawahi kwenda huko, mpenzi wako ataweza kukuelewa. Kwanza, pointi ya kwanza, wakati sasa mshafika huko, ataanza kurefresh mind yake. Lakini pia akifresh mind, kile kitu ambacho utamueleza kwa wakati huo atakuwa radhi kukipokea, kwa sababu akizingatia mazingira ambayo umempeleka, hajawahi kufika. Kwa hiyo moja, ataweza kuenjoy sehemu ambayo hajawahi kufika. Kwa nini ashindwe kukusamehe? Lakini pia kitu kingine mwanaume ambacho unatakiwa kukizingatia wakati unaenda kuomba msamaha, usiwe mbabaifu. Mbabaifu kwa namna gani? Watu wengine utakuta amefanya kosa, hususan labda inakuaga kwa wanaume ama kwa wanawake. Ni kweli amefanya kosa na wewe mwenyewe unajua kabisa hili ni kosa amelifanya. Sasa wakati mmekaa, umeomba labda mpenzi wako akusikilize kitu chako ambacho unataka kukiongea, uombe msamaha. Kubali lile kosa. Sasa wewe wakati unaelezea unasema a, mimi hili sijalifanya. Yaani kosa umeshalifanya, vithibitisho vyote viko wazi, lakini bado unakataa kwamba haujalifanya. Njia nzuri ya kuomba msamaha ili mtu akuelewe ni kwanza kukubali kosa lako, lakini pili, mwache yule ambaye unamuomba msamaha, hata kama alikuwa na hasira zake anaongea, mwache aongee. Akimaliza usimuulize kwamba umemaliza, hapana. Hapa sasa inategemea kwa wale ambao wako kwenye ndoa ama wale ambao wamekutana sasa labda ni wachumba, lakini siku hiyo wakaamua kutoana out sehemu labda ile ambayo wataweza kalala huko. Sasa cha kufanya ukihisi labda mwanamke ameongea sana wakati wewe umejielezea, mpe nafasi aongee, usimkatize hata neno moja, ama mwanaume usimkatize neno hata ili hata moja. Lakini hapa inategemea na mwenendo wa mpenzi wako yupoje. Mwingine ukinyamaza kimya atakwambia mjeuri, ukimjibu atakwambia nakuona siku hizi ni muongeaji sana. Kwa hiyo hapa unatakiwa uende naye kwa sababu umeishi naye, unamjua kwamba huyu mtu anataka mtu awe balance, yani akiongea unamjibu wastani, au akinyamaza wewe hutakiwi kupanda juu. Sasa baada ya hapo, kwa wale wanandoa ambao tayari wako chumbani, mara nyingi hii tabia wanao sana, hata wanawake wanayo na wanaume wanayo. Utamkuta labda mtu anaongea, umeomba samahani, wewe una maneno mawili, yeye anayo 10 tayari, yuko juu anawaka. Huyu mtu wa namna hii haina haja ya kubishana naye. Mtu wa namna hii haina haja ya wewe kuwa na hasira. Sasa cha kufanya wakati mnaombana msamaha sehemu za chumbani, hamtakiwi mkae Mkae zero distance, mtakiwa msogeleane. Wakati mmesogeleana, sasa wakati unamuomba yeye msamaha, na wakati huo sio kama labda mimi nimekaa hapa alafu yeye amekaa kwenye kiti hiko. Hapana. Msamaha hivi mtu aweza akakusamee. Msamaha ili mtu aweze kukusamea, wanasema uso umeumbwa na haya. Tazamaneni usoni, kaeni mkaribiane hivi. Sasa wakati mwanamke au mwanaume anaongea na paniki, maneno yanamtoka sana. Cha kufanya wewe muache amalize. Mara nyingi sana watu ambao tunakuwa tuna panic, tukishamaliza kuongea hakuna maneno mengine ambayo tutatamka, tutanyamaza tu kimya. Sasa mwingine ukinyamaza kimya atakwambia vipi, mbona unijibu? Sasa wewe cha kumjibu ni kuanza kumsogeza karibu yako, unaweza kumshika kiunoni na kumkumbatia. Wakati umemkumbatia unaweza ukaongea katika pati zake za sikio hizi, itakuwa ni njia tamu sana ya mwanamke ama mwanaume, unaweza kumkata mudi wa hasira ni wote kabisa. Wakati umemsogeza unampa yale maneno matamu ambayo ya kuomba msamaha, labda mke wangu, kweli kosa mimi nimelifanya, mke wangu, kwa nini upate shida wakati mimi mume wako nipo, mke wangu mimi sijakusudia wewe maneno yote yakutoke. Utampamba maneno yote, na siku hiyo mwanaume au mwanamke unatakiwa uwe msanii. Msanii kwa namna gani? Msanii aishiwi maneno. Msanii ni mbunifu wa kila kitu. Fanya kitu kile ambacho hujawahi kumfanyia mkiwa chumbani. Na siku hiyo kama mwanamke unahitaji kuomba msamaha, unaomba msamaha ukiwa chumbani, hakikisha umejipanga kwa mechi, maana mtu ambaye unamuomba msamaha atakuwa na uchu sana. Kwa hiyo hakikisha unajipanga na silaha zako za maangamizi. Acha kumpa zile staili ambazo tayari yeye ameshazizoea. Unatakiwa wewe mtu wa kivingine pindi unapoomba msamaha wako. Sasa ukishakaa hivyo, kinachofuata hapo ni mambo tu ya kwenda kumegana, kwa sababu kama nilivyokuambia, wakati mtu anaongea ana paniki sana, itafikia wakati atakaa hivi tu kimya, hana tena cha kuongea. Na kama unavyojua macho yenyewe yanasema pasipo mdomo kuinuka. Kwa hiyo wewe ukimsogelea, kinachofuata utakatalita mdomoni na utachukua romance, alafu na sehemu nyingine hivi zitafuata. Lakini cha kumalizia cha mwisho, mwanamke au mwanaume ambaye unahitaji kuomba msamaha, sikio kuwa smart basi. Yaani unajiweka mambo ya smart smart ambapo mke wako hajazoea kukuona hivyo, au mume wako ama labda mchumba wako atashangaa, atasema huyu leo vipi huyu? Wakati huo unakuja na staili mpya, atawaza atakuwa amempata mwingine ni. Kwa hiyo itakuwa ni njia rahisi sana kwako kukubaliwa kwenye msamaha. Na hayo ndio mambo ambayo unatakiwa kuzingatia, lakini pia yapo mambo mengine kadha wa kadha. Ukihitaji utaweza kunicheki kupitia nambari ya simu mwisho 21, nitakuelekeza basi na mbinu zote za maangamizi pale chumbani kwa wanandoa, basi njia gani nyingine ambazo zitumie kuomba msamaha, lakini pia kwa wachumba pia zipo mbinu mbalimbali. Maneno matamu kutoka kwenye kampuni ya Tipa Poda, jamani, na enjoy na mapenzi. Na enjoy, yani nafika vilele hata sielewi vilele vingapi. Yaani mpaka hata sielewi jamani nimekojoa mara ngapi ama nimepizi mara ngapi. Hii ni kutokana na kampuni ya Tipa Poda. Wako kwa ajili ya kukubusti wewe mwanaume ambaye ume wako tayari ulikuwa ushakata tamaa kusema kwamba huwezi kuenjoy life ya kumegana. Na maanisha wewe ambaye jogoo hapandi mtungi kwa sasa hivi, kampuni hii imeleta bidhaa mpya, bidhaa adimu ambayo inapatikana Tipa Poda tu peke yake, ya kusababisha huyo jogoo wako asimame kama mnara ambao hauwezi kupandishwa na mtu yoyote. Lakini kwa yule mwanaume ambaye anawahi sana kufika kileleni, anawahi sana kuchoka na show, Tipa Poda ipo kwa ajili yako. Nambari za simu ambazo zina drop kwenye screen yako ni hizo, fanya kuzicheki ili wa kwanza kuenjoy mambo yetu yale ya kumegana. Jamani, kumegana kutamu, kumegana raha. Kila mwanamke ana enjoy mambo ya kumegana, kitu chochote. Bora ukose hata smartphone, bora ukose pesa, lakini kwenye mambo ya kumegana uwe skangaga. Nikwambie tena mpaka wakati mwingine tuweze kukutana tena katika Love Bite na kitu kipya. Bye bye.